Pata taarifa kutoka kule Bugema, wanafunzi ambao ni wachungaji kutoka NGBF wamefungua kituo pale. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini la pili ambalo limenifurahisha, mimi nimewahi kufanya biashara ya kuuza kashata na lile la kahawa. Mnalijua eh? Sasa hapo Mazimbu Road kuna kituo kinaitwa Kibao cha Shule. Nimepata taarifa kwamba asilimia kubwa ya wafanyakazi wenzangu wa ile biashara yangu ya kashata, ukifika muda wa kipindi unaporushwa, wanasimamisha shughuli zao, wanaungana pamoja na timu iliyokuwa pale kwa ajili ya kufuatilizia mafundisho yanayoendelea. Binafsi nimejisikia vizuri na wapongeza, na Mungu awabariki pale mlipo. Wanaume mpo? Jana nimepokea message nyingi sana za wanaume, nyingi mno. Mmoja ananiambia, kwa hiyo pastor, yani hela yote yote kabisa nisibakiwe hata na buku. Niwaulize hili swali, especially mnisamee wanaume. Hivi mwanaume kwenye hii dunia nini priority yako? Mwanaume, kitu chako ambacho ni kipaumbele maishani ni nini? Mimi huwaga nakisema hiki, mimi cha kwanza ni Mungu, cha pili ni mke wangu. Maana watoto wao wametukuta njiani na watatuacha njiani. Sio kwamba nawachukia wanangu, nawapenda, lakini nalea wake za watu wapi? Mimi Mungu amenibariki na watoto wa kike tupo. Kwa hiyo ninalea wake za watu nyumbani kwangu, Christina na Christabella. Kwa hiyo ukija kuangalia wale ambao mmeniuliza hili swali kuhusu kipato, mke wako, nisikilize vizuri, samahani, naomba nitumie tafsida kidogo nifiche ninachotaka nikiseme. Mtu unayempa kitu cha thamani kuliko vitu vyote kwenye hii dunia, unajua ni kitu gani? Ni mwili wako. Hakuna kitu cha thamani kwenye hii dunia kama mwili. Sasa kama nampa mke wangu mwili wangu, unafikiri nini cha kumnyima kingine? Unafikiri nini cha kumficha? Alafu unapoficha kipato chako kwa mkeo, swali, ili iweje? Yaani sionyeshi pesa zote kwa mke wangu, zingine naziweka. Kwa sababu gani? Yaani unazificha, unaziweka, ili ufanye nini ambacho huyu mkeo hapaswi kukijua wala hakina maana yeye kukifahamu. Ndio maana nisisitize wanaume wenzangu, pato lolote unalolipata ni pato la familia, huna haja ya kulificha. Liweke wazi, pangeni matumizi na malengo mnayofanya, fanyeni malengo ya pamoja. Kama tunajenga tujenge, na mke wangu ajue tunafanya nini, kwa sababu kuna siku sitakuwepo. Nani anasimamia vitu nilivyo navyo? Kama mke wangu eti kuna vitu hapaswi kujua. Na mimi niseme kabisa, mke wako ama familia, wewe na mwenzi wako, ninyi ni namba moja, waliobaki wote ni namba mbili. Nitakuja kukwambia leo, hata wazazi ni namba mbili kwenye familia. Wazazi mpo? Mnakumbuka wazazi tukiwa kwenu wadogo wadogo, mlikuwa tukichagua chakula mnatuambia mtachagua kwenu. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Tulikuwa tukichagua mnatuambia hapa kwangu utakula kinacholiwa, huko kuchagua chagua utakula wapi? Na wewe ukija kwa watu, na ninaongea baba ananisikia hapa, yuko pembeni yangu. Na wewe ukija kwa watu usianze makande sili, utakula wapi? Hapa kwa watu fanya nini? Ukimaliza. Na wazazi wakati mwingine wanakosea. Najibu swali la kwa nini mkeo ni namba moja. Wazazi wakati mwingine wanakosea. Mapenzi yangu mimi na mke wangu sio sawa mapenzi ya baba na mama yangu. Yawezekana baba yangu mgogo, mama yangu mimi alikuwa chotala, labda wao mapenzi yao yalivyo, mwanaume apiki, lakini mimi labda mapenzi yangu yalivyo, naosha mpaka vyombo. Sasa baba akija kakaa sebleni, ananiona mwanae wa kiume niko jikoni, ametenda maajabu nami siwezi kuwe. Alafu unakuta eti baba akiona hivyo anakuita tena kwa kigogo, agwe pita uzee. Alafu ukienda pembeni kule anaweza kukwambia wewe una akili timamu? Unaambia ninazo. Wanaume wanaosha vyombo. We baba wewe, hapo kwa watu kilichokuleta si ni matibabu? Kama kilichokuleta matibabu, angalia mambo yafuatayo. Nauli ya hospitalini unapewa?
Ndio. Chakula unatengewa? Ndio. Kwa kulala unako? Ndio. Haya mengine niachie na mwenzangu. Wewe hayafanyi nini? Wazee sio kwamba tutawahudumia. Wazazi tutawahudumia, tutawajali, lakini taka watu waone mke wako ni wewe, mke wangu mimi ni mimi. Mimi niko kumprotect, yeye yuko kunitunza. Kwa hiyo mambo yote ya pale nyumbani sina haja ya kumficha mke wangu chochote. Wengine wote ni wageni. Niliwaambia ndoa ama familia ni kampuni. President wa kampuni inayoitwa Mr. and Mrs. Peter John Chibago, president ni mimi. Vice President Shoma Emmanuel Burugu. Alafu hawa tunawaita board member ambao wanaweza kupata kazi sehemu yoyote wakaondoka. Hao ni watoto, ni board member. Maana muda wowote utasikia baba na sisi tumefungua kampuni yetu. Na mimi nawatakia kila nini na kampuni yao. Kwa hiyo hiyo ndio taasisi ya ndoa. Na nikuombe usichanganye mazoea ya story. Leo hii tuna story ambazo mtu unazisikia kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine, alafu wewe unajua hiyo ndio ndoa unayopaswa uwe nayo. Kumbe ni story za wapi? Za kijiweni. Sasa leo nimalizie kitu kimoja. Heading kubwa ya leo nataka tujifunze upendo wa kweli na msisimko, lakini nitaanzia mbali. Upendo wa kweli na nini? Nitaanzia mbali. Wanaume wa Korinto wa kwanza 11 fungu la 3. Tulisema sisi wanaume ni kichwa kwa mwanamke na sisi kichwa chetu ni Yesu. Sasa tumwangalie huyu kichwa Yesu ambaye mimi mwanaume nikiwa nyumbani kwangu nataka nifanye kile ambacho Yesu alikifanya kwangu. Nikimwangalia Yesu, cha kwanza alichokifanya alisema hivi, na nimfanye mtu kwa mfano wangu. Kumbe mimi Pastor Peter nikiwa nyumbani kwangu, mke wangu napaswa nimfanye awe kwa mfano. Nilisema mimi nitashare ndoa yangu na tumekubaliana na mke wangu. Wakati tumeoana tu mwanzoni mwanzoni, mimi nilikuwa nina shida kidogo ya kuvunja glass. Yaani kidogo tu pa nimevunja. Sasa nilivunja ya kwanza, mke wangu nikasikia atasema pole. Ya pili akasema baba pole. Ya tatu nilipovunja nikamsikia tu amesema mme wangu huyo. Kile kitendo kweli sikujisikia vizuri kwamba sasa nikamwambia hivi mke wangu umemaanisha nini? Anasema ndugu yangu we ni bingwa wangu wa kuvunja vunja. Ndio maana nimejisifia mme wangu huyo. Basi nikachukulia rahisi nikaiacha. Sasa bwana Mungu fundi. Bahati mbaya nikasikia naye parakata. Yeye naye amevunja. Nilipotoka ilikuwa na juisi. Kwa hiyo ilipopasuka ilimwagika na ilimwagikia. Nikajikuta tu akili inaniambia msaidie. Nikachukua mop, nikakusanya glasses, nikazibeba, nikatupa kwenye dustbin, nikapafuta, akakaa, nikamsaidia na yeye kidogo, then nikamwambia pole. Nikamwona mwenzangu amekuwa out of the mood, yani amekuwa kama hayuko poa, akaingia chumbani. Nikamfuata, nikamwambia mke wangu kulikoni? Ananiambia mume wangu nimejisikia vibaya. Naambia kwa nini? Hebu angalia, wewe ukivunja glasi, mimi nasema hivi mme wangu huyo. Lakini angalia mimi nimevunja, hujanicheka, hujanikebei, umefagia, umezizoa, alafu mwishoni anamalizia hivi, namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Hivi unajua nilijisikiaje? Sijui umeniona nilivyojikuta. Yesu anaposema hivi, na nimfanye mtu kwa mfano wangu, nisikilize mwanaume, mtengeneze mkeo kwa kutenda kwako wewe. Wewe kuwa ndio, wewe kuwa, sijui nitumie lugha gani, usimuhitaji tu awe, mfanyie vitu ambavyo yeye automatically na yeye ataanza kuwa wewe. Kwa hiyo kwa kitendo hiko unafikiri siku nyingine nikipasua glasi atasema mme wangu huyo? Hawezi, naye atakimbilia, atakuja kwa sababu mimi ambaye ni baba wa familia nimefanya kwa kielelezo na yeye amekiadapti. Kwa hiyo Biblia, Mungu anaposema nimfanye mtu kwa mfano wangu, na mimi nyumbani kwangu nasema hivi, nimfanye mke kwa mfano wangu. Kwa hiyo sitasubiri chochote, ila sehemu kubwa ya maisha yangu ya ndoa nitakuwa nahakikisha mke wangu mimi niwe kioo cha kujiona kwake kuishi ninavyotaka ndani ya familia yetu, na nitafanya kwa hekima.
Kwa busara, kwa upendo, ili nimjenge kwenye kiwango ambacho nakusudia mke wangu awe ama familia yetu iwe. Lakini kitu cha pili ambacho nimekipenda, nasema hivi, sisi binadamu wanaume tunasema kielelezo chetu ni Yesu. Na muangalia Yesu na mwanaume wanapopaswa kufanya. Yesu alivyofanya kwa Adamu ndivyo Adamu anavyopaswa afanye kwa nani? Mungu alitoa mamlaka ya kumwambia mwanaume hivi, nimekupa bustani ilime uitunze, nimeiweka mikononi mwako. Kumbe na mimi mwanaume napaswa kusalimisha mali zangu kwa mke wangu. Nisikilize, sio zake, ila kwa upendo. Kama Mungu anasema hivi, mbingu na vyote vijazavyo ni mali yangu, lakini nani anasimamia? Mungu alimpa Adamu asimamie. Na mimi nyumbani kama presidenti, nani anasimamia mali zangu? Ni Shoma, maana ndiyo mke wangu. Ndicho alichokifanya Mungu. Cha tatu ambacho Mungu alikifanya, Mungu alitoa chakula kwa Adamu. Alimwambia hivi, Adamu, nenda sasa utakula hiki na hiki. Mimi baba nyumbani ndiye provider, napaswa nitoe huduma kwa mke wangu. Haya mambo niliyoyasema Mungu aliyafanya kwa Adamu na aliyafanya kabla dhambi haijaingia. Lakini angalia cha pili chake. Cha pili pia, dhambi ilipoingia kuna mambo Mungu aliyafanya ambayo mimi mume napaswa pia nimwangalie Mungu alifanyeje pindi tunapopishana ndani ya familia yangu. Cha kwanza, Mungu alipokosewa na mwanadamu, sio mwanadamu ndo alikwenda kwa Mungu, ila naona Mungu ndo alimfuata nani? Mungu ndo alimfuata. Swali nikuulize mwanaume uliokuweko hapa, mke wako akikosea, nani anaanzisha mjadala nyumbani? Baba mmoja alikuwa anaenda kazini, mvua ilikuwa inanyesha. Nimemuomba ni share hichi kisa. Mvua ilikuwa inanyesha. Wakati anatoka ili aende aingie kwenye gari kwenda kazini, kwa bahati mbaya akakumbuka funguo ya gari ameacha wapi? Ndani. Yule baba kuvua viatu akaona atachelewa. Kwa hiyo akaingia na matope yake wakati mama anafanya usafi. Akaenda mpaka kwenye funguo akaichukua, akamkuta mkewe hapo sebuleni anafanya usafi, akamkumbatia, akambusu. Mama akasimama kama sanamu, anakumbatiwa, anabusiwa, baba anaondoka. Baba akilini mwake anajua tuko sawa na mke wangu. Kumbe mama, kitendo cha baba kuingia na maviatu yenye matope ndani, yamefanyaje? Yamemvuruga. Huyu baba amezoea, akifika kazini anaonaga ka message ka mke wake, baba umefika, Mungu akulinde. Anashangaa siku hiyo asubuhi mpaka lunch hamna message hata hii. Baba akasema hapa si bure, akamcheki mama, salama? Ndio. Unaendeleaje? Baba akagundua hapa nyumbani hakuna nini. Baba akagundua. Sikiliza, Mungu alipomuona mwanadamu amekosea, Mungu alimfata, hakusubiri afatwe. Huyu baba alizoea akirudi nyumbani mama anamuulizaga, unaanza kuoga, unaanza kula. Lakini siku hiyo anashangaa afanye nini? Alafu ngoja niwaambieni tabia nyingine ya wakina mama. Mwanamke akikasirika ana jambo lake moyoni, hawezi kukuanza kukwambia, utamuona anafanya kazi ambazo sio kazi. Yaani friji si imejaa matunda yamepangwa vizuri, utamwona mama amekuja na beseni anayapangurua. Utamwona haongei, huko hapo sebleni atapita na sasa we subutu umwambie. Yaani we jisahau. Sasa huyu baba akakaa sebleni anamshangaa mama yuko bize anapangurua matunda. Baba anajua baadaye nataka niongee na mama. Mama anapangurua matunda. Baba akamwambia, mke wangu we, kulikoni? Mama ndo akapata upenyo. Baba umezidi, mi umeniumiza, mi mwenzio lelelele. Mama akaanza kuelezea kitu ambacho baba anahisi lakini hakujua kwamba ni nini. Yule mwanaume ananiambia mkewe aliongea, baba hakujibu chochote, alinyamaza kimya. Ungekuwa wewe, eti ungekuwa wewe, themanini na tania tu, ungekuwa wewe mbra. Mama ndo anaanza ngongo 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 ngongo. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Yule baba alinyamaza kimya. Alinifundisha kitu cha maana sana. Alipotoka hapo akaenda bafuni akaoga. Kumbe kile kitendo kimemuumiza mama. Mama sasa anagundua nimekosea, sasa namuingiaje baba? Mama ana hofu, hana amani. Baba akatoka kuoga, kaenda juu ya meza, kapiga msosi. Mama alipoona hivyo kaingia chumbani. Baba alivyomaliza kula, anaingia chumbani, anamkuta mkewe hapo, anamwambia mke wangu, we samahani, hebu njoo. Mama akasogea, baba akaomba.
Alipoomba anaambia mke wangu, wewe, hebu niambie shida ni nini mama? Kama kuingia na viatu, mke wangu nilikosea, mimi ni binadamu, wakati mwingine nikikosea niambie, huna haja ya kufanya hicho. Wakaongea mule ndani, wakaomba. Hivi unafikiri huyu mwanamke anamchukuliaje mumewe? Atatengeneza mahusiano gani na huyu mwanaume? Nisikilizeni wanaume, tuache ubaba ubaba wa kijinga. Yaani usitegemee heti mimi ndio kichwa namwakilisha Kristo ndani ya familia, alafu mke wangu kanikosea eti ninanuna. Una akili wewe kweli timamu? Ehe, ukinuna unasolve vipi tatizo lililotokea? Kama Mungu alikosewa lakini hakunyamaza, yeye tena akaja. Na angalia Mungu alivyokinywea, kaja alafu anamuuliza kabisa, we Adamu, we uko wapi? Adamu ajibu kosa. Anamwambia hivi, sina nguo leo, nimeshangaa sina nguo, nimejificha. Mungu anamwambia Adamu, umekula lile tunda. Angalia Adamu anachojibu. Anamwambia Mungu, sio mimi, ni wewe. Wewe ndo mwenye kosa kwa kuniumbia huyu kiumbe. Ndio aliyoniletea shida. Hayo yote anaambiwa Mungu, lakini namuona Mungu hajareact, hajakemea, hajanuna, hajasusa. Leo hii kuna wanaume wanapenda kuambiwa hivi, wewe ndio kichwa cha familia, lakini uongozi wake hauwakilishi kichwa cha familia ambaye ni Mungu. Kosa kidogo humo ndani sikio hatutalala. Litaimbwa, mwanamke atashushwa viwango, atatamkiwa maneno mabaya mpaka mama anajiuliza ni yeye huyu? Lakini ukiangalia ni jambo dogo, lakini Mungu alidili vipi na matatizo? Tatizo lilipotokea Mungu alidili nalo very positive. Nilichokiona kwa Mungu, hakuangalia mtu, aliangalia tatizo. Lakini sisi kwenye ndoa, mwanamke akikukosea huangalii tatizo, unamwangalia nani? Mwanamke. Unashindwa kumwakilisha Mungu ukiwa unajiita hivi, mimi ndio kichwa cha familia. Haki ya nani? Wewe sio kichwa, ila wewe ni nini? Unyayo wa familia. Kwa sababu kama unajiita kichwa, lazima uwe na role model. Leo hii duniani ukitaka kuwa success kwenye masuala ya yoyote, wanasema lazima uwe na mtu unayejifunza kutoka kwake. Kama mimi ni kichwa, mimi kichwa changu ni Kristo na mke wangu mimi ni kichwa chake. Kwa hiyo mimi mwanaume najifunza kwa nani? Ninapotaka kudili na mke wangu nyumbani, naye muangalia anatatuaje matatizo yake, na muangalia Mungu. Ninavyoona Mungu anavyotatua matatizo yake, ndivyo mimi nayatatua kwenye familia yangu, kwa sababu mimi ni kielelezo cha Mungu kwa familia yangu. Na huyo ndio anaitwa kichwa cha nini? Lakini we usiyefanya hivyo, nimesema we ni nani wa familia? Huwezi kuwa kichwa, huwezi kuwa founder, kwa sababu hata unayemuongoza haoni hicho unachokiona. Lakini kitu ambacho nilitaka nikiseme sana kwa undani leo, angalia, mwanaume aliulizwa na Mungu, umejificha yeye, kwa nini? Akasema huyu mwanamke uliyenipa. Sikiliza, hilo neno lina maana kubwa. Mnakumbuka kitabu cha Waefeso 5:25 kinasema hivi, wanaume wapendeni. Tangu siku ile Adamu alipomkana mkewe na kumchukia, wanaume wote, mnisikilize vizuri, wanaume wote duniani tulipoteza upendo. Tuna kitu kinaitwa msisimko. Na ndio maana tumekuwa na fujo sana kwenye hii dunia wanaume, kwa sababu hatuna upendo wa kweli, ila tuna msisimko. Na unajua kwa nini wanaume wana msisimko? Kwa sababu mwanaume hapendi mwili mzima, anapenda sehemu ya mwili. Yaani mwanaume akikutana na binti Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume akutane na mdada, Mungu kamtengeneza huku nyuma huku, mwanaume akiangalia, alafu angalia anavyojiongopea, akilini mwake anafikiri amependa, kumbe amefanyaje? Ametamani. Na akija kwako aweze akakwambia hivi, we dada una nanili, nimekutamani. Akija kwako atasema hivi, hakuna kama wewe, we binti unanichanganya, wewe ni mrembo na kuhitaji. Lakini akipata anachokitaka ndani ya siku 90, thamani yako imefanyaje? Kwa nini hatupendi? Sisi tunatamani. Nitawaambia hata wanawake mlio ndani ya ndoa, mumeo akikuoa akakaa na wewe miezi mingapi, thamani yako imefanyaje? Na ndio maana utakuta hivi, kuna baba ana mkewe mzuri, lakini anatembea na dada wa nini? Na kuna wakati mwanamke unalalamika, kuna dawa yake, kuna kakipengele unapaswa ukijue kama mwanamke, kwa sababu tangu dhambi imeingia hakuna, nisikilize vizuri, hakuna mwanaume duniani asiyetamani, haijalishi wadhifa alionao.
Yawezekana kabisa hata sisi wachungaji ni wanaume. Kwa hiyo ukikatisha pap nikaliona mguu nasema hey, come on. Alafu ndo naendelea kimoyomoyo, Mungu nisaidie, uniokoe, niepuke na hii dhambi hii.
Biblia ni kitabu kilichosheheni hadithi na mafundisho.